Kaka, je,
Eh.
bwana nimekuja hapa. Unajua shemeji yako tena alikuwa amefikia hatua ya mwisho mwisho. Jana usiku tu tumelala na shangaa ile mwenzangu ile chupa imepasuka.
Ah? Kashashusha. Eh, eh.
Siku nikapagawa nikaona hapo sijui inakuwaje hapa usiku ndo nikampigia simu nani?
Mm.
Duli Kizongo. Duli njoo, kaja na bodaboda yake hadi pale, kufika pale wa kampeleka hospitali.
Mm.
Sawa.
Salama.
Nimemwacha kule shemeji yako.
Mm.
Sasa hivi hapa nimepigiwa simu.
Poa ni fresh au ilikuwa miausho?
Kajifungua fresh.
Ah.
Kujifungua kajifungua, ila hapa shida yangu ilikuwa shida moja.
Ah. Mm.
Sawa. Kule bado kama 20,000 ilimradi nikamchukua.
Ah, ukulie clear mambo hivi.
Ilimradi mazingira fulani yakae fresh
Ah, hiyo imeisha mwanangu, hiyo imeisha.
kama 20,000. Ila tu ninachoshukuru kuwa nimepigiwa simu nimeambiwa shemeji yako amejifungua tena mtoto wa kike.
Mm. Wa kike tena.
Wa kike tena. Wa kike.
Ah, sawa lakini sawa. Kwa hapo wewe inabidi ukaklie clear mambo pale nini umalize 20,000.
Nikaklie kama 20,000 hivi ilimradi mazingira yaishi.
Sasa mimi 20,000 kavu hapa mimi sina. Kama hapo kuna lipa namba au kama nitakutumia sawa.
Sawa itakuwa fresh.
Mimi nitakuwa namaliza kwa sababu hata hivyo kwenyewe hapa mimi si nilikuwa namsikilizia yule bosi. Yule bosi akija namdai kama 70,000 hivi. Akija nimalize tumalize mambo.
Da, hivyo mwanangu.
Unajua? Mm. Kwa hiyo hakike tena.
Ndio hivyo. Hakike tena mwanangu, yani mimi mwenyewe hadi nimechoka ujue.
Ah?
Kila siku.
Ah, sasa hiyo sasa unahutakiwi kuchoka, hutakiwi kuchoka. Hiyo si ndio inawezekana ndo system yako wewe ilivyo.
Hata mimi mwenyewe nahisi yani da.
Yani inawezekana system yako ilivyo hiyo. Ah, shapata mtoto tena wa kike mwanangu.
Kike tena mwanangu, wakati mimi niko nategemea napata kaka yao, si unajua.
Mm. Dume.
Amekuja tena dada yao, mshikaji wangu. Kwani yani hapa nimeishiwa hadi pole. Sema ndio hivyo.
Kwa hapo ushafunga viganja, si watano wa kike naye.
Huyu watano sasa hivi. Watano wote wa kike. Yaani hamna hata kaka mmoja ambaye wa kusema huyu hapa huyu anaweza akawaangalia dada zake.
Mm.
Yaani hakuna.
Ah. Ah. Yaani kwa hiyo hapo ulipo na unatamani mtoto wa kiume.
Yaani mimi mtoto wa kiume mwanangu ndio ndoto yangu kwa sasa hivi. Umeona ni wa kwanza wa kike.
Ah.
Sawa.
Wa pili ndio wa kike.
Wa pili nimezaa na nili wa kike.
Wa kike.
Sawa. Yaani mimi nje nina wa kike, ndani nina wa kike.
Mm. Ndio
Yaani kote nina wa kike tu, sina wa kiume hata huyu hata mmoja.
mmoja. Ah.
Ila sio kesi kwa sababu mtoto si mtoto tu, huwezi kumkataa mtoto kwa sababu eti ni wa kike.
Ila kesi kwa upande mwingine.
Kesi?
Ah, kwa upande mwingine tu ya hiyo inakuwa kesi.
Kesi kivipi?
Ah, yaani sasa watoto wa kike tupu ndugu yangu kweli.
Lakini kweli ukija kuangalia kwenye uhalisia ni sahihi.
Ya hiyo haijakaa sawa. Sema wewe hujajaribu tu kupata ufafanuzi na nini. Wewe ushawahi kuulizia labda tatizo nini?
Yaani mimi nimeanza kuulizia hospitali.
Mm. Mm.
Sawa. Nimetoka hospitali nimeenda hadi kwa wataalamu, waganga wa kienyeji.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Kote huko na dawa natumia mzee wangu, huwezi amini.
Afu upati.
Afu bado sipati mtoto. Yaani sipati mtoto wa kiume kabisa. Wakati mimi ndio malengo yangu ilikuwa mtoto wa kiume wa kwanza.
Mm.
Nikaona huyu wa kwanza, subiri tusikilizie wa pili. Wa pili hivyo hivyo, wa tatu hivyo hivyo, wa nne hivyo hivyo, wa tano.
Mm.
Kaona hapa hili tatizo hapa inabidi tu nitulie.
Ah, hapo itabidi ustop.
Sababu sina hata mtu mmoja ambaye wa kusema kwa aniangalie mimi. Je, mtoto wa kike bwana, mtoto wa kike rafiki yake mama yake.
Sasa mm. Ndio wewe.
Sawa. Sasa mimi katika familia yangu sina hata yule mtu wa karibu ambaye yeye anaweza akaniambia mimi shida zake, au mimi nikamfafanulia yeye kuwa dunia tunaishi hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Yaani mtoto wa kike sina, yaani wa kiume sina, wa kike ninao.
Yaani unataka kidume ndio wewe unamfundisha fundisha harakati.
Niwe namuelekeza, sawa.
Ah.
Na yeye ndio ikiwezekana aje kuwa mlisi.
Sasa mimi hapo naweza nikakusaidia. Umeona, naweza nikakusaidia kutokana na wewe, mimi ndugu yangu, rafiki yangu, umeona.
Ndio.
Na siwezi nikaona tu eti unafezeeka kama hivyo, Au unakuwa una raha kwa ajili ya jambo dogo. Ujue hilo ni jambo dogo japo kwako ni kubwa.
Ni kubwa kubwa kaka, kwa sababu nimehangaika mahospitali, nimehangaika kwa wataalamu, hamna kitu chochote yani.
Afu hamna kitu. Hamna kitu. Hasa hapo ni kubadilisha tu mfumo. Yaani hapo kubadilisha mfumo. Inawezekana sasa wenyewe wana sayansi wanasema hormone. Yaani wewe yaani homoni zako wewe za kike.
Ah, hormone balance. Yaani mimi homoni zangu za kike.
Umeona? Wewe na mkeo. Kwani nyie mmekutana homoni zenu za kike wote.
Kwa hiyo yani mimi homoni zangu mimi na mke wangu zinafanana.
Yani zimekuwa za kisamani, lakini wewe unaweza ukajua kana kutukana ila hamna. Hapo cha kufanya ujue nini? Kubadilisha mfumo. Huo mfumo unaubadilishaje? Kama utakubali mimi nikusaidie. Wewe kama unakubali nikusaidie, sema mimi nikupe mfumo.
Ah, mimi sina neno, mimi sina neno.
Hauna neno.
Yaani mimi shida yangu mtoto wa kiume, yani huwezi amini.
Si hivyo tu. Basi sawa. Huyu nafikiri akisha huyu akuekue huyu aliozaliwa.
Huyu wa sasa hivi.
Ehe, huyu akishakuwa kuwa akishafikisha level fulani ambako inabidi apatikane mwingine, we nishtue. Umeniona mimi? Mimi si bado? Umeona? Alafu mimi babangu ana pacha yake. Wamezaliwa wawili.
Wawili.
Afu mapacha wote wa nini? Wote wa kiume. Umesoma. Inamaanisha kwenye uzao wangu mimi kuna nini? Kuna mapacha. Yaani mimi hapa mbegu nilobakisha ni ya mapacha. Umesoma? Yaani ukiachana na mapacha, kwa sababu si hata kwa babangu si wamezaliwa wote wanaume, inamaanisha mimi na mbegu ya kiume. Nikisema nije nifanye mchakato labda kwa shemeji, we dume unapata.
Yaani hapo sijakuelewa vizuri je.
Yaani dume unapata pure hiyo na mapacha.
Sikiliza, sikiliza. Hapo sijakuelewa kwa sababu gani? Wewe umenielezea wewe jinsi ulivyo na kwenu mlivyozaliwa. Sawa. Umeona hata mimi kwetu. Sawa. Kwetu sisi wa kiume tupo. Tupo hao. Wa kike huyu.
Umeona sasa hapo ulipoharibu? Kwenu kuna wa kike. Alafu sasa ule wa kike si ndo wa kwanza? Kwani wa kwanza kwa nani? Si ndo ule dada yenu?
Ndio wa kike sister ndio.
Unafuata wewe, anafuata yule. Hiyo haitakiwi. Yaani kwenye uzao aanze dume. Umeona?
Ah.
Inamaanisha mimi hapa nikifungua tu nafungua na dume mapacha. Ndio maana nikasema shemeji atulie tulie kwanza, ikishafika muda mimi uniruhusu.
Yaani ni kuruhusu kufanya nini?
Chance moja tu. Sika nakupa. Sababu wewe mimi nakupa tu mwanangu. Sasa wewe ndo utaamua hapo mwenyewe. Na sitaki malipo wala nini. Hiyo mimi nakusaidia tu.
Sawa, yaani msaada bado sijauona hapo.
Mapacha nakupa sana.
Msaada bado sijaona. Nimekwambia mimi ndo nina shida. Umeniambia mimi homoni zangu ndo hazija balance, si ndio?
Za kike. Mimi si ndo nakupa mtoto wa kiume?
Yaani wewe ndo unanipa mimi mtoto wa kiume. Unanipaje nipaje? Yaani sijakuelewa.
Ane sikupi wewe. Inabidi nimpe shemeji. Tuna organize tu pale nini pap pap. Mimba.
Hivi je, wewe uko sawa kweli mshikaji wangu?
Serious ujue mimi. Mimi nina mbegu ya mapacha afu wa kiume. Sasa nikikupa wewe mwanangu kuna shida gani? Wewe unawalea tu.
Oa, sikiliza je, mshikaji wangu. Sawa? Hapo unajua unanikosea heshima. Yaani shemeji yako wewe tena utembee naye ili mradi apate mtoto wa kiume.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Wewe unataka
Tatizo nilipo hapo kwa yaani mimi nikuruhusu wewe utembee na mke wangu, si ndio? Ili mradi apate mtoto wa kiume. Ah, kwa wewe ndio unameisha, si ndio? Bali nipe kwanza 20,000. Mtumie. Mtumie.
unaona sasa hapo fresh.
Jina limetokana?
Si jina lako bwana Shomari.
Ah, yeah.
Si ndio hii? Au sio namba hii?
Ah, okay. Ndio hiyo hiyo, nimeiona.
Umeona? Umeona? Hasa kuhusu hilo swala la mtoto.
Wewe. Mwanangu nitakuzingua, sawa? Yaani fanya michezo yote lakini sio mke wangu mimi. Ushanielewa vizuri? Yaani fanya michezo yote askari wangu. Wewe, je, nitakuumiza.
Utaki mbegu?